Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i ala mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu viongozi mliokuwa meza kuu, lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, wajumbe kutoka maeneo ama taasisi mbalimbali, lakini pia kina baba na kina mama wote ambao tumebahatika kuhudhuria katika hafla hii kubwa muhimu. Uchache wa kusema ni kutoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, wajumbe wote ambao tumepata neema hii ya kuwa pamoja leo hapa, ni eneo moja muhimu sana la kuliweka katika historia ya mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu wetu. Leo kimuonekano tunaona kama jambo la kawaida kwa sababu tu ya nafsi na zile tafsiri zake, lakini kama tutakaa tutatulia na kuangalia kilichofanyika, tutagundua wazi kwamba kwa hakika tumefanya jambo kubwa. Niseme neno moja tu la mfano. Alisimama kiongozi wetu wa Dhinulain akaelezea moja ya historia inayoonyesha kazi mbalimbali za JAI ikiwa inashirikiana na taasisi mbalimbali kote nchini Tanzania. Tukio hili ni moja katika matukio muhimu sana. Limeletwa kwenye sura tu ya kawaida, lakini ni tukio zito kwa sababu lilikusanya zaidi ya taasisi tatu. Taasisi moja kutoka nchini Uingereza waliokuwa wakifahamika kwa jina la Al-Muntada. Ni taasisi ya Kiislamu iko pale Uingereza, inafanya kazi kama hivi za JAI, lakini wana mipango mbalimbali, miongoni mwayo kuwatumia madaktari bingwa bobezi kutoka katika nchi mbalimbali duniani. Sasa ile ilikuwa ni zamu yetu, sawa, kwamba wametoka kule nchini Uingereza na wamekuja Tanzania, tukapata fursa ya nafasi za watoto 40 kama sitakosea. Hawa watoto 40 ni miongoni mwa watoto ambao walikuwa wana maradhi mbalimbali na hasa ikiwepo maradhi ya moyo. Ofa ishapita, watoto hao wanatakiwa wapate matibabu, lakini sharti la msingi lilikuwa kuwepo na damu ya akiba. Kama hakuna, manake uwezekano wa tukio hilo kufanyika ungekuwa mgumu. Gazeti la siku ya pili lilikuwa likitolewa na Mwananchi liandika, wachangia damu wameokoa pesa za Kitanzania milioni 64. Lakini leo tunapolisema hili unaona ni kitu cha kawaida. Hapana, serikali tumeigusa na tumeisaidia. Lakini pia taasisi ya Muhimbili imepata radha ya damu tulioitoa. Lakini mwisho yote Dhinulain ambao ndio waliokuwa waongozaji wakubwa wa timu hizo waliona faida ya uwepo wetu, sababu tulilifanya jambo kwa kiwango kilichotakiwa. Toka damu unit 40 zilizotakiwa tukapata unit 37 za awali ambazo zikawa zinatosheleza. Hii inatupa sisi fursa ya kuona ni kweli ipo haja ya kutambua JAI inahitaji nini na sisi kama wanajai tunatakiwa tufanye nini mbele ya JAI. Ukiangalia tukio hilo utaliona ni tukio la kawaida, lakini kuleteni tukio hili la pili. Yuko ndugu yetu mmoja ni mwanasheria wa serikali, na alhamdulillah huyu mwanasheria aliiona na kuitambua JAI pale Muhimbili. Mke wake alikutana na maradhi ya kansa na yakasababisha kumpa maumivu makali sana. Mwisho wa siku wameshafanya vipimo vyote, inaonekana kansa aliyokuwa nayo sio ya kupona.
Wakati wanashauriana yeye na mkewe ambaye ndiye mgonjwa, akamwambia kusanya zile sadaka zote nilizoletewa zipeleke JAI, na kule JAI kampe kiongozi fulani, alitaja kwa jina. Na hii ilikuwa ni kwa sababu ya vile tunavyoonekana katika utoaji wa shughuli. Alaundi ya saa 11 asubuhi napokea simu, natakiwa nije makao makuu ya JAI pale Magomeni kwa ajili ya kupokea ujumbe kutoka kwa huyu mwanasheria wa serikali. Kweli nilifanya jitihada mbalimbali mpaka nilifika mapema pale ofisini. Sikiliza vizuri sana hili jambo, alafu uone JAI tulipo na nini kinachohitajika sisi tufanye. Baada ya kukutana na bwana asubuhi pale ofisini, anasema ninachokihitaji kukifanya ni kukabidhi sadaka niliyopewa na mke wangu ambaye yuko Muhimbili, hali zake ni mbaya sana. Kwa hiyo amenikabidhi sadaka yake nilete, lakini nahitaji nikabidhi sadaka hii kwa utaratibu, kwa maana kuwepo na risiti inayopokea na mimi niondoke nayo hiyo, nikaelekeze kwamba ni kweli nimefikisha huu mzigo. Nikamwambia hilo halina shida, nikafanya maandalizi. Baada ya ukamilifu, yeye akayasema yake aliyokuwa anahitaji kuyasema, mimi nikamkabidhi ile pesa huku nikamkabidhi risiti, mimi nachukua pesa. Ndugu zangu, baada ya tukio hili kumalizika, alirudi Muhimbili kwenda kumfahamisha mkewe kwamba tayari nimelifanya. Ndugu zangu tuliokusanyika, hebu sikiliza eneo hili la mwisho, alafu wewe na mimi tutafakari nini cha kufanya katika mazingira kama haya. Baada ya kufika na kumfahamisha mkewe, akamwonyesha clip aliyokuwa ameichukua kutoka kwenye tukio. Kwa hiyo akaifuatilia ile tukio mpaka ilipofika eneo ambalo mimi nakabidhi risiti, lakini pia mimi napokea pesa. Huyu mama alishtuka kwa sauti kubwa, ah! Na kisha ikawa ndo sababu ya kifo chake. Hapo ndo kawa mwisho wa maisha yake. Ule mshtuko ukapelekea kuwa ndo sababu ya kifo chake. Niwaulize wajumbe wote tuliokusanyika eneo hili, tunajifunza kitu gani na tunaweza kufanya nini ili kuifanya JAI iweze kushika nafasi ya kurejesha yale mapenzi ya mtu, ile imani ya mtu ambayo imepotea kutokana na maradhi, kutokana na shida mbalimbali. Tunalo jambo la kujibu ambalo linaweza likatusaidia sana. Ndani ya maeneo yetu ya Iringa, wakati tumekuja kuileta JAI, tukakutana na mganga mkuu mfawidhi, tukamweleza lengo la kuja kwetu, tukapata fursa ya kuzungumza na yeye, na baada ya hapo akaonyesha kuwa ameridhika uwepo wetu uwe unaendelea na kufanya kazi mbalimbali za JAI. Wakati tukitengeneza mazingira ya kawaida na kumwaga kuondoka, alikuja mganga mkuu mfawidhi huku akihema kana kwamba kakutana na jambo zito, akatoa maelekezo: jamani, nyinyi si mmekuja kutusaidia kwa wagonjwa ama watu wenye shida mbalimbali? Ndiyo. Sasa kuna jambo limetokea muda si mrefu. Jambo gani? Anasema kwenye kile kimkondo kuna kimkondo kinapita jirani yake. Kuna mama mmoja alikuwa na mtoto mdogo, kamtoa mtoto akamweka pembeni pale, ye mwenyewe anafua zile nguo za mtoto. Kwa bahati mbaya sana, wakati yeye amejisahau anafua, mamba akaona hichi ndio chakula cha kusevu mimi siku ya leo. Kamkamata mtoto anamuingiza mdomoni. Kelele zilizopigwa na huyu mtoto, mama kushtuka, anamuona mtoto yuko katika mdomo wa mamba. Huyu mama anatokea maeneo ya Pawaga, najua nyinyi wenyeji mnapafahamu, na ukifuatilia historia hii utaikuta. Kilichofanyika, mama akahangaika sana, lakini mwisho wa siku alichukua mchanga akampakaza katika maeneo ya macho yule mama. Hatimaye mamba aliachia mtoto na mama akamnyanyua mtoto wake kwa lengo la kuondoka naye pale, tayari mala si salama. Wakati anajiandaa kuondoka, mamba kakamata mguu huyo mama, akijua mtoto ashamkosa, kamata mguu huyo mama. Mama alipiga kelele sana zilizopelekea watu kusogea katika lile eneo la tukio. Kweli wakakuta hali ya pale sio mzuri, wakamnyanyua yule mama na kumleta hospitali. Kwa hiyo ikawa inahitajika damu ili aweze kupata salama katika yale maeneo ya wale wote wawili, mtoto na mama mtu.
Kwa hiyo mganga mkuu mfawidhi anatuuliza, mnatusaidiaje katika hili? Kaambia hilo ni jambo letu, tutalifanya kwa kadri mahitaji yanavyohitajika. Watu 12 ambao tulikuwepo tukachanga damu uniti 11 na tukaikabidhi kwa mganga mkuu mfawidhi. Baada ya hapo tukapiga hesabu ya watu tuliokuwa nayo, tukaamua tuchangie pale gharama, tukapata shilingi 120,000 tukamkabidhi. Alhamdulillah. Baada ya miezi kama mitano tunapewa taarifa kwenye ule mji kule alikotoka, walikuja kuhakikisha ni kweli kasaidiwa au kuna aina yote ya magmashi ameifanya. Lakini baada ya kujiridhisha wakaja na zawadi zao, mbuzi, sijui ng'ombe, vitu vya aina mbalimbali, kuja kutoa zawadi wakifurahia zile shughuli tulizowapa. Mwisho wake kuna kijiji kabisa kipo kule, kijiji cha Wanajai. Baada ya yule mama kuona hapana, kama haki ndio hii, basi hao ndio watu wa kuishi nao. Hivi tunavyozungumza kile kijiji kipo, nyinyi ni wenyeji, waoneni watendaji wa JAI hapa Iringa, watakuonyesheni, watakupelekeni na mtaweza kuwasaidia. Ndugu zangu, wajumbe wote ambao tumo ndani leo, tutambue wazi tukio hili ni tukio muhimu, linahitaji kuwekwa katika historia. Nina imani mengi yatazungumzwa, lakini mimi kwa kumalizia niseme haya yafuatayo. Leo sio nafasi yangu ya kuongea, niliyotanguliza yote nimewasalimia tu, sawa sawa, eh? Lakini amiri mkuu wa taasisi JAI Tanzania anayefahamika kwa jina la Yahaya Ali Masao ameniagiza niwaombe radhi wajumbe wote mliohudhuria kwa kutokuwepo kwake, na hii imetokana na baadhi ya mambo aliyokuwa nayo. Ni kweli nilifika, nimeona, na ni kweli kabisa yuko katika jambo zito, naogopa kulitaja, lakini niseme tu kwamba tambueni kwamba ni kweli yuko katika jambo zito. Kwa hiyo alichokisema, nenda kanipelekee salamu, niseme nimeziwakilisha salamu. Zimefika? Mbona sauti haisikiki?
Zimefika.
Zimefika, naam. Kwa sauti hiyo nimeipata, na mimi nashukuru kwa kuwa salamu zimefika. Ndugu zangu, nimalizie tu kwa kusema maneno haya machache. Kwa hakika huruma na huduma zinahitajika kwa mgonjwa. Kwa sababu gani? Sisi sote ni wagonjwa watarajiwa, kama si leo kesho, kama sio mimi wewe. Lakini tambueni pana maisha baada ya maisha haya. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.